Na miongoni mwa taarifa tulizonazo katika siku ya leo ni pamoja na mwenyekiti wa kamati ya bajeti la Baraza la Wawakilishi Mwanaasha Hamisi Juma ameitaka Wizara ya Kilimo kufuatilia bajeti ambayo inapata wizara hiyo ili kuweza kuongeza ufanisi zaidi katika utendaji. Kauli hiyo imetolewa wakati alipokuwa akizungumza na watendaji pamoja na kukagua maghala ya kuhifadhia nafaka yaliyomo ndani ya wizara hiyo.
Yetu tuone kwa namna gani Wizara ya Kilimo kupitia mradi huu mmefanikisha. Ni kweli tumeona mmepata mafunzo, kuna watu wametoka, lakini labda baada ya kurudi unafanya kitu baadaye tuone impact. Baada ya kurudi watu waliokwenda wamefanya upembuzi yakinifu, wamefanya mambo mengi, wamejifunza kwa wenzetu, lakini je, baada ya kurudi kwa mradi huu na kwa kiasi cha fedha hichi, ndio tuone ile impact katika maeneo.
Naye Waziri wa Kilimo, Umwagiliziaji, Maliasili na Mifugo Shamata Shaame Hamisi amesema kuwa wizara hiyo tayari imeanza kufanyia marekebisho maghala na kuweza kujenga maghala ambayo yataweza kusaidia kuhifadhi nafaka.
Kwanza ni yale ambayo yatakarabatiwa, ambao katika mpango wa serikali wa kuwakarabati kama vile ambavyo umeeleza au tumeeleza. Kwa hiyo sisi kwa upande wa mahala haya kwa sasa hivi tulikuwa tunatumia kwa kuhifadhi pembejeo, wakati mwingine na products nyingine. Kwa mfano tulikuwa na operation ya kuatika nazi tumehifadhia humu kwa matumizi hayo. Sasa eneo hili, lakini upande wa pili kuna hala pia jingine ambalo lina muonekano kama huu, lakini eneo jingine la mradi wa mahala ni hayo mengine ambayo tumejenga kwa kupitia mradi wa TANPAC, kwa maana mradi wa
Nao wajumbe wa kamati ya Baraza la Wawakilishi ya bajeti wamesema utaratibu wa utoaji wa mbegu na mbolea unafuata utaratibu gani ili wananchi waweze kupata kwa wingi.
Zile za asili zilizokuwepo, kwa mfano kikapu, hali huku mvunguni, supa, nini na ringa na nyingine nyinginezo, ambazo pia zile wakulima walikuwa wenye wao walizipenda na zaonekana kwa kiasi kubwa zimepotea. Lakini hata wali wake ulikuwa ni mzuri zaidi kuliko hata huu wali wa sasa ambao mbegu zenu za sasa. Ili likoje?
Uhifadhi. Kuna uhifadhi wa chakula na uhifadhi wa mbegu na pembejeo. Sasa huu ni mradi mmoja na haviingiliani na haviwezi kuathiriana au ni miradi.
Kwa upande wake, mkuu wa idara ya kilimo Pemba Asha Omar Ali amesema kuwa wamekuwa wakipeleka mbegu na mbolea katika vituo vilivyomo wilayani ili kuweza kuwafikia wakulima wote.
Wanatuletea huku, wanakuja na ile shughuli, na huyu anapokea anaingiza kwenye ile jalala. Na tunapofika wakati wa kugawanya hii mbegu, tuna vituo kuwarahisishia wananchi, kama ni mbegu, kama ni mbolea. Kwa hiyo tunapeleka vituoni, tunapata usafiri, tunatafuta usafiri, gari kubwa ile, na tunagawa kwa mujibu wa, kuna mwongozo wa labda wilaya gani kiasi gani, wilaya gani kiasi gani. Kwa hiyo tunagawa ile mbegu kwa mujibu wa ule mwongozo wetu na tunapeleka katika vituo vyetu ambavyo tunavyo vya kugawa mbegu.